Audrey, za kwako.
Salama sana.
Ujua Koffi unasemaje?
Mimi kwanza ni mshabiki namba moja wa Koffi Olomide tangu nipo Kongo na gisi nilikuja hapo Tanzania. Kwa hiyo leo rais wangu President Lengos ameamua kunisogezea Koffi karibu yangu mimi. So nina furaha sana na nimeshindwa hata kwenda kazini. Naona kazi yangu ya leo iwe kumpokea Koffi Olomide. Furaha ambayo ninao zaidi, Koffi Olomide kila siku anakuja hapa Dar. Anakuja anapiga nani show yake hapa, anaanzia hotelini na mara moja anaenda kwenye ukumbi wa kupigia show. Lakini leo kupitia rais wangu amemleta kwenye jumuiya ya Wakongo. Ina maana nitamkuona Koffi Olomide, nitampa mkono. Rais wangu mimi kwa nimpe pongezi sana kwa kufanya hilo. Ni mara ya kwanza imetokea sana yani.
Kwa hiyo ina maana hautakosa kwenye concert ya Koffi.
Bora nikose kulala kwangu leo nyumbani kwangu, lakini kwenye show nisikose leo kwenye concert ya Koffi Olomide.
Okay, nisipokuona nitakushtua.
Utaniona sana.
Okay. Hapa pia tuna mzee wa baraza. Baraza la wazee kwenye jumuiya ya Wakongo waishio Tanzania tuna wazee ambao tunawaita wazee wa hekima wa busara kabisa. Bonjour papa.
Bonjour mama.
Nimefurahi sana na wewe kukuona mahali hapa. Utaweza ukatuambia kidogo kuhusu ujio ya Koffi Olomide?
Hata mimi nafurahi sana kumwona mwanamuziki ambaye ni nguzo ya muziki Afrika na ni kinara, ni bendera ya Kongo, afu balozi pia. Unaona heshima ambayo mwenyekiti wetu wa CCT anaonesha kwa mara ya kwanza leo Koffi anakuja kuona ndugu zake ambao wanaishi Tanzania. Ni mara ya kwanza lakini kuna mengi ambayo inakuja baadaye. Kwa hiyo tunashukuru sana nani rais wetu kutupatia fursa hii kumuona mwanamuziki, na yeye pia atafurahi kutuona sisi pia. Tunaomba tu watu wote wahudhurie kwenye concert na itakuwa ni vitu vya ajabu sana. Unaona. Asante sana.
Asante sana mzee. Na pia nataka niwafanyie surprise. Niliwaambia hata kwenye group ya kwamba sisi tunaenda kuteka, sisi watu wa Mungu tunaenda kuteka, sisi watu wa Mungu tunaenda kuvuta yale ambayo yako kwenye mataifa, na ndio maana mtamwona hata pastor huyu ni mzee wa jumuiya ya Wakongo waishio Tanzania, pamoja na kwamba mtashtuka ni kijana, lakini mzee kijana. Wewe kama mtumishi wa Mungu, nadhani tuliongelea hivi vitu kabisa hata kwenye mitandao yetu. Unasemaje kuhusu yale? Kwa sababu watu wengi watasema pastor tena wanampokea Koffi au inakuwa kwaje? Wewe sasa pastor wa kisasa anayejua kila kitu, utaongeleaje hicho?
Ya, najua nitasema kwamba tunaishi duniani, tunakuwa ni watu wa Mungu, lakini tuko duniani. Tuna ndugu huku na huku, tuna ndugu ndani ya kanisa, tuna ndugu wengine nje ya kanisa. Na isitoshe kwamba tuna hiyo umoja ambayo lazima tuizingatie. Hata Yesu alipokuja duniani hakukuwa anakaa tu kanisani. Kuna wakati alienda akakutana na watu tofauti tofauti, lakini nia yake kubwa sana ilikuwa ni kuwafanya watu wamjue Mungu. Sasa ujio wa Mopao ama Koffi Olomide ni furaha kwa Wakongomani wote, iwe ni pasta, ni furaha kwake sababu ni ndugu katika damu, yule ni ndugu yetu. Alafu pia muziki ni dawa. Anapokuja kuna watu ambao watapata dawa kwa kusikia ule mziki. Kwa hiyo mimi naunga mkono na nafurahia sana kwamba Koffi Olomide amekuja Tanzania na amefika tena kwenye jumuiya yetu, inapendeza sana.
Asante sana. Hey, Koffi huwa anashabikiwa sana na wamama. Naona hapa wamama wakiwepo. Hey, huyu ndo anayemwitaga Papa Fololo. Kwa hiyo sasa unasemaje kuhusu Papa Fololo?
Papa Fololo, niko na furaha sana. Papa Fololo, mfalme wa Chacho, we ndo mfalme wa Chacho. Nafurahi sana kupitia mwenyekiti wangu Lengos Fariala kunisogezea mwanamuziki wangu kipenzi hapa Tanzania, especially hapa ofisini kwetu makao makuu yetu. Mimi nakupenda sana Papa Fololo, mfalme wa Chacho. Sivinize ba sauti yako ile papa. Karibu sana mfalme wa Chacho.
Hapa aliongea ni kijana, kwa hiyo nitamalizia sasa na mama. Kwa sababu anasema Koffi anapendwa na wanawake. Sijui unasemaje mama? Kwa sababu Koffi ameanza enzi zenu mko vijana mpaka mmekuwa sasa watu wazima. Unaongeleaje kuhusu Koffi Olomide?
Mimi namshukuru Mungu, namshukuru Mungu kwa ajili ya Koffi. Leo tutamuona uso kwa uso, tutamuona kwa karibu sana na kumupa mkono wa kumupongeza. Nadhani president wetu Lengos kafanya kitu Kile kabisa kia kutufurahisha na sisi leo Mopao atakanyaga kwenye jumuiya ya Wakongo kabisa makao makuu hapa Kinondoni. Tunafurahi sana Mopao, karibu sana, karibu sana.
Okay, bila kusahau pia kwamba tuna mama president. Mwenyekiti wa wamama. Unajua sisi jumuiya tumejipanga. Mama, unaongeleaje kuhusu Mopao Mokonzi?
Tumefurahi sana na tunamkaribisha.